Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, tukiwa tukiendelea na somo letu la nne katika upande wa mazoezi biidhnillahi alkarim almannan, tunaendelea katika somo la nne katika sehemu ya mazoezi. Nadhani darasa utakuwa umelipata vizuri na umelikamata sawasawa kabisa na uko tayari kwa ajili ya kunisikiliza namna mazoezi yanavyofumbuliwa. Anasema mwenye kitabu tamarin, tamarin, tamarinu. Nasema neno tamarinu hali itaingiwa na tanwini japokuwa hakuna al. Tamarinu hali itaingiwa na tanwini japokuwa hakuna al. Utayafahamu haya hapo mbeleni insha Allahul Karim Mannan, kuwa makini tu, kadhalika kuwa na subra, na huku ukiwa na ikhlas ukayasoma haya kwa ajili ya Allah Jalla waala, ili uifahamu dini yako kwa usahihi. Anasema mtunzi wa kitabu hiki akisema kwamba ajib anil asilati alatiyati, jibu maswali yafuatayo. Ajib anil asilati alatiyati, jibu maswali yafuatayo. Maswali katika kitabu hiki hasa darasa hii ya nne yamegawanywa katika sehemu mbili ama tatu. Zoezi la kwanza linasema aina alkitabu, kwa maana ya kwamba zoezi la kwanza ajiba anil asilati alatiyati, jibu maswali yafuatayo. Swali namba moja, aina alkitabu, kipo wapi kitabu? Jibu maswali kama ulivyosoma katika somo lako. Umeisoma aina ni kwa ajili ya kuulizia kile ambacho wewe unataka kukijua, kwa maana kuulizia eneo au kuulizia sehemu ambayo kitu hicho ama mtu huyu anapatikana. Kwa mfano anakuuliza hapa aina alkitabu, kipo wapi kitabu? Kwa hiyo unaanza kutaja kwa dhamiri. Majibu hapa yatakuwa ya sampuli mbili. Ima uanze kutaja kwa dhamiri useme huwa, kwa sababu kimeshatajwa kinajulikana hapa. Aina alkitabu, kipo wapi kitabu? Utajibu utasema huwa ala almaktabi, huwa ala almaktabi. Na si lazima ujibu kama yeye alivyoweka kwenye kitabu, kwa maana kwa vile kimetajwa maktab na wewe utaja maktab. Unaweza tukasema huwa ala alkursiyi, huwa ala alkursiyi, huwa ala alkursiyi. Unaweza ukajibu namna hiyo, kipo juu ya kiti, au huwa ala sariri. Lakini kwa vile kitabu huwa kinafungamana na meza ya kuandikia na dawati, basi utasema huwa ala almaktabi. Hilo ni jawabu la sampuli ya kwanza. Jawabu la sampuli ya pili, unaweza ukarudia tena kutaja kile kile kitabu, aina alkitabu, ukasema alkitabu. Ukitaja alkitabu, dhamiri japokuwa itafaa kuiweka, lakini usiiweke kwa hapa. Aina alkitabu, alkitabu ala almaktabi. Hilo jawabu la sampuli ya pili. Sampuli ya kwanza, aina alkitabu, jawabu yake huwa ala almaktabi, kwa sababu kitabu ni sifa yake ya kiume. Huwa ala almaktabi. Sampuli ya pili, aina alkitabu, alkitabu, unaanza kujibu nayo kwa ile ile alkitabu, alkitabu ala almaktabi. Hilo ni jibu la sampuli ya pili. Lakini pia sampuli ya tatu ambayo kwa sasa nadhani inaweza ikakukanganya, unaweza ukasema aina alkitabu, alkitabu huwa ala almaktabi, alkitabu huwa ala almaktabi. Kwa hiyo majibu hapa ni ya sampuli tatu. Sampuli ya kwanza, aina alkitabu huwa ala almaktabi. Sampuli ya pili, aina alkitabu, alkitabu ala almaktabi. Sampuli ya pili. Sampuli ya tatu, aina alkitabu, alkitabu huwa, kama unakihusisha sasa, huwa ala almaktabi. Nadhani utakuwa umenipata vizuri kabisa. Aina Muhammad, yupo wapi Muhammad? Utajibu vile vile Muhammad, utajibu kwa dhamiri, ni ufasaha zaidi, ukasema huwa aina Muhammad, kwa sababu ni mwanaume utasema huwa, huwa fil hammami, huwa fil ghurfati. Sio lazima utaje ghurfa kwa vile imetajwa kwenye kitabu hapa, la, unaangalia uelewa wako na ufahamu wako, mifahamu vipi. Aina Muhammadun huwa fil madrasati, aina Muhammadun huwa fil masjidi, aina Muhammadun huwa fil mazraati, aina Muhammadun huwa fil baiti. Unahitaji fi.
Hilo ni jawabu la sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili, aina Muhammadun, utasema Muhammadun fil ghurfati. Aina Muhammadun, Muhammadun fil ghurfati. Aina Muhammadun, Muhammadun fil ghurfati. Hiyo ni jawabu ya sampuli ya pili. Sampuli ya tatu, aina Muhammadun, wapi Muhammad? Muhammadun huwa, Muhammadun huwa, ile huwa ni ya Muhammad. Kwa hiyo unatilia msisitizo na kuweka kufanya kumzingira Muhammad kwamba hakuna aliyeko huko ndani isipokuwa ni yeye tu. Aina Muhammadun huwa, Muhammadun huwa fil ghurfati, Muhammadun huwa fil ghurfati. Nadhani utakuwa umenipata. Aina Yasiru, aina saatu. As-saa ni muannath, ni jina la kike, kwa sababu wanasema miongoni mwa alama za kulijua jina la kike ni kuiona ta taanithi pale ambayo ni marbutatun. Jina lolote ambalo mwisho lina taun marbutatun, hiyo ni ta taanithi, ijapokuwa si kila taa ambayo ni marbuta, taa ya duara iliyozungushiwa iliyofungwa kwa juu, kwamba kila jina ukiona mwisho wake kuna taa ambayo imefungwa kwa juu, marbuta, duara imekaa kama namba 5 ikawa kwa nukta mbili juu, ukajua kwamba hiyo ni ta taanithi. Si kila mahala, haya utayajua kwa mfululizo na mlolongo wa darasa zetu zinavyokwenda, lakini ghaliban mara nyingi ukiona taa ya sampuli hiyo, basi ujue taa inaitwa ta taanithi, ta taanithi. Lakini si kila taa kwamba ni ta taanithi, kama vile al-allamatu, al-fahamatu, si kila ad-da'iyatu, si kila taa kwamba itakuwa taa taanithi, la. Lakini kwa sasa elewa hivyo kwamba ili ulijue jina kuwa hili ni jina la kike, basi mwisho kuonekana kuna taa ya taanithi ambayo inaitwa tau marbuta, taa taanithi marbutatun, ni tau marbuta, taa iliyofungwa, inamaanisha hilo jina ni la kike. Kwa hiyo hata dhamiri zake zikija zinakuja kwa sifa ile ile ambayo tumeitaja. Aina saatu, majawabu yake ni vile vile hiya ala al-kursi. Aina saatu hiya ala sariri, hiya ala sariri. Jawabu la kwanza. Jawabu la pili, aina saatu, as-saatu ala sariri. Jawabu la tatu, aina saatu, as-saatu hiya ala sariri. Kumbuka vizuri. Aina Yasirun, yupo wapi Yasir? Yasirun inaingiwa na tanwini kwa sababu ni jina ambalo la Kiarabu, na majina yote ya Kiarabu yanakubali kuingiwa na tanwini muda wa kuwa si majina ya kike. Na kariri tena na kurudia, ndugu yangu nipate vizuri, majina yote ya Kiarabu yataingiwa na tanwini, na yakikaa mahala pa kujarishwa yatajarishwa kwa kasra, lakini tu sharti yasiwe majina hayo ya Kiarabu kwamba ni majina ya kike, yataingiwa na tanwini na kadhalika, yataingiwa na kasra muda wa kuwa si majina ya kike, nayo ni majina ya Kiarabu. Narudia tena, neno Yasirun linaingiwa na tanwini na ikija herufi ya jari litajarishwa kwa kasra kwa sababu lenyewe ni jina la Kiarabu halafu si jina la kike. Na maanisha kwamba linaweza kuwa jina la Kiarabu lakini ni jina la kike, litakuwa halikubali kuingiwa na tanwini wala kuingiwa na kasra. Aina Yasirun, yupo wapi Yasirun? Aina Amina, majibu ni vile vile kama nilivyodokeza. Aina Aminatu, yupo wapi Amina? Aina Aminatu, yupo wapi Amina? Kwa hiyo sio aina Aminatun, haingiwi na tanwini. Kwa sababu gani? Ni jina la kike alafu ni alam. Sifa, kuna sababu mbili hapo kwamba hii Amina haliingii na tanwini kwa sababu ni proper name au proper noun, ndio maana haliingii na tanwini. Hii sababu ya kwanza ya kukoka limetangaa na ni mashuhuri maarufu Amina. Moja. Pili, sababu ya pili ni jina la kike. Hizi ni ilatan, ni sababan, ni sababu mbili zinazofanya jina hili lisiingiwe na tanwini, na linapokaa mahala pa jari, jari yake itakuwa ni kwa fatha, fatha itakuwa ni niaba ya kasra. Aina tadhhabu, unaenda wapi? Adhhabu ila Aminata, adhhabu ila Aminata, ila Aminata. Tutakuja kuisoma ila hapo mbele darasa inayokuja. Kwa hiyo hiyo haitaingiwa na tanwini kwa sababu mbili. Narudia tena, sababu darasa ni kwa ajili ya kuwasomesha watu na kuwajulisha ili na wao waweze kuwafahamisha wenzi wao. Neno Amina tu ni jina la kike, jina lenyewe ambalo huitiwa wanawake, nalo ni jina maarufu, nalo jina limetangaa kama tulivyodokeza. Na hili haliingiwi na tanwini kwa sababu mbili. Kwanza ni jina maarufu, pili ni jina la kike, ijapokuwa ni jina la Kiarabu. Maana tumesema hapa nyuma jina la Kiarabu huwa linaingiwa na tanwini, sharti lisiwe tu jina la kike. Sasa jina la Kiarabu nalo ni hili jina la Kiarabu ambalo ni jina la Kiarabu, lakini kwa nini liingiwe na tanwini? Kwa sababu ni jina la kike.
Sababu zake ni mbili. Kwanza ni jina maarufu, ni jina lililotangaa, ni jina maalum. Moja. Mbili, ni jina la kike. Kwa hiyo hutaongeza tanwini, na likikaa mahala pa jari, jari yake inakuwa ni kasra, ni fataha niaba ya kasra. Aina Aminatu. Kwa hiyo utasema hiya. Kwa hiyo utajibu majibu yale ambayo tumeyataja ya sampuli tatu. Mmoja wapo utachagua utajibu, lakini ukijibu kwa dhamiri itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu unajifundisha. Kadhalika namba 6, swali namba 6, Aaminatu fil ghurfati? Je, Amina, Aaminatu fil ghurfati? Je, Amina yuko chumbani? Aaminatu, Aaminatu. Ya kwanza ni hamza tu ya istifham a, ya pili a ni ile ya Amina, Aminatu. Je, Amina yuko chumbani? Naam. Tushasoma hiyo. Naam, kama kweli yuko chumbani. Naam, hiya fil ghurfati, au naam Aminatu fil ghurfati, au naam Aminatu hiya fil ghurfati. Majibu hayo. Tayib. Lakini kama utakanusha utasema la amin ala hiya fil matbakhi, hayuko chumbani, maana yake yuko jikoni. La hiya fil matbakhi, la hiya fil matbakhi. Swali namba 7, ayasirun fil matbakhi? Ayasirun fil matbakhi, je, Yasir yupo jikoni? Utajibu jawabu lake unalijua, ima uanze kwa naam au uanze kwa la, alafu uanze na ufuatishie dhamiri. Naam huwa fil matbakhi, au naam Yasirun fil matbakhi, au naam Yasirun huwa fil matbakhi. Man fil ghurfati, ni nani yuko chumbani? Hapa sasa huruhusiwi kujibu kwa dhamiri, lazima utaje jina. Huwezi ukaleta jina mbadala wakati hicho kilichokaliwa badala hakijatajwa. Sharti ya kulitumia jina mbadala, kile kilichokaliwa badala kikaondoshwa, ukaleta jina mbadala, ina maana kijulikane kwanza. Sasa hapa hakijulikani ni kitu gani? Kwa hiyo man fil ghurfati, ni nani yuko chumbani? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba huwa, mtaje ni nani, mtaje jina lake, mtaje wadhifa wake, mtaje cheo chake, mtaje sifa yake. Man fil ghurfati, utasema Yasirun fil ghurfati. Man fil ghurfati, Muhammadun fil ghurfati. Usilete dhamiri kwa sababu huyu anayemuulizia anataka amjue ni nani. Kwa hiyo unapeta dhamiri na kwa tayari umeshaficha kitu. Ndio maana ikaitwa dhamir, ni jina ambalo limefichikana, halijulikani ni la nani. Wa man fil hammam, na nani yupo bafuni? Hapo pia utataja jina. Wa man fil hammami, na nani yupo bafuni? Hapo pia utataja jina. Muhammadun fil hammami, Muhammadun fil hammami, sio huwa fil hammami, hajulikani ni nani. Wa man fil hammami, madha ala almaktab, kuna nini juu ya dawati? Kuna nini juu ya dawati? Hapo hutataja dhamiri, unatakiwa utaje kitu. Pengine alqalamu ala almaktabi, taja kitu. Alqalamu ala almaktabi, lazima utaje kitu. Alqalamu ala almaktabi, kilichokuwa juu ya dawati ni kalamu. Madha ala almaktabi, kuna nini juu ya maktab? Kuna nini juu ya deski? Kuna nini juu ya dawati? Kuna nini juu ya meza ya kuandikia? Sio huwa, haitakuja huwa hapa, haitakubali. Yaani kama vile mtu anakuambia kuna nini katika mfuko wako? Hicho, huwezi ukataja hicho. Lazima utaje jina la kitu chenyewe ambacho kilichopo. Madha ala sariri, kuna nini juu ya kitanda? Madha ala sariri. Kwa sound na sauti ya kuulizia ni lazima itokeze. Aina alkitabu, aina Muhammadun, aina saatu, aina Yasirun, aina Aminatu, aina Aminatu fil ghurfati, Ayasirun fil matbakhi, man fil ghurfati wa man fil hammami, madha ala almaktabi, madha ala sariri. Hili ni zoezi la kwanza lenye maswali 11. Yaliyobaki utayajibu wewe. Zoezi namba 2, kama kawaida yetu kwamba ni kusoma na kuandika. Iqra waktub ma'a dhabti awakhir alkalimati. Andika, soma na andika pamoja na kuidhibiti miishio ya maneno. Iqra maana yake soma. Kama ni mwanamume utasema iqra, kama ni mwanamke iqra'i. Iqra waktub ma'a dhabti awakhir alkalimati, soma na andika pamoja na kuidhibiti miisho ya maneno. Mfano hapa almadrasatu, tumesema neno likiwa mwanzo lazima ulitie dhamma, si ulitie fatha wala kasra, mpaka ije sababu au ije amil kitenda kazi. Almadrasatu, utasoma almadrasatu, Almadrasata, almadrasati, utasemaje? Almadrasatu, utatia dhamma tena kwa dhamma moja tu, kwa sababu nyuma limetanguliwa na al, tena lam al yenyewe kuna harfun qamariyun ambayo ni mim. Almadrasatu. Fil madrasati kuna amil, amilun, amilun, kitendakazi kimeingia ambayo ni fi, kisababishi kinachosababisha mpaka neno almadrasatu litoke kuwa almadrasatu liende kuwa almadrasati. Fil madrasati, kwa sababu ya fi ndio maana inakuwa ti, fil madrasati. Kadhalika fil baiti, ushatanguliza fi, lazima mwisho malizie kwa kasra. Fil baiti, fil baiti. Ukilitaja jina albayt bila ya fi utasema albaitu, albaitu, kwa sababu umeiondosha fi. Hal kadhalika alghurfatu, sio alghurfata, lazima mtu akupe sababu kusoma hivyo. Alghurfatu akupe sababu, alghurfati akupe sababu. Lakini kwenye alghurfatu kwa sababu liko mwanzo, uweze ukamdai sababu, japokuwa sababu iko, wanalitia dhamma kwa sababu umeanza nalo mwanzoni. Alghurfatu, alhammamu, alhammamu, fil matbakhi, almaktabu, ala almaktabi, ala alkursiyi, kwa tashdidi ya ya, ala alkursiyi, assariru, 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 ala alkitabi, sio ala alkitaba, ala alkitabu, hapana. Zingatia misingi ndugu yangu ya lugha ya Kiarabu ili uwe mzuri kwenye da'wa yako utakuwa unaifanya da'wa ya iliyojengeka juu ya manhaji ya wema waliotangulia kwa misingi yake, unayaweka maneno mahala pake. Bila hivyo utafanya taharifi ya shakli na taharifi ya haraka na taharifi ya kalima na taharifi ya jumla. Utapondosha haraka, utapondosha neno, utalipondosha jumla, sentensi utaipindisha. Kwa nini? Kwa sababu tu pengine kwa kukosea irabu. Baadhi yao walipindisha irabu ili kwa kulenga yale malengo yao wanayoyataka na kuzipindua pindua sifa za Allah tabaraka wa taala. Irabu tu akawa amepindua sifa za Allah tabaraka wa taala. Kwa kukanusha sifa ya Allah mtu anapindua irabu. Hao wapo. Wakallama Allahu Musa taklima, wao wakasema wakallama Allaha Musa taklima, baada ya Allahu wao wakasema Allaha, ili tu wakanushe kwamba Allah tabaraka wa taala hazungumzi, kwamba maneno si katika sifa ya Allah jalla wa ala, kwamba Allah hakumsemesha Musa bali Musa ndio kamsemesha Allah. Haya pia yapo ambayo si sahihi katika itiqadi ahli sunnati wal jamaa. Tayib, twende na mimi katika safari yetu hii, bado tuko sambamba, hatuko sote na tuko sawia biidhnillahi alkarimi almannan. Pia fil masjidi, sio fil masjida, fil masjidu, la fil masjid, kwa sababu tayari kumeshatangulia kitu gani tunakisema hicho kinaitwa amil, amil. Tayib, hilo ni zoezi la pili. Ama zoezi la pili hilo hilo linaendelea kwa la tatu, anasema iqra waktub. Hapa sasa utasoma sentensi zifuatazo, soma na andika. At-talibu fil jami'ati, utasoma umalizia mpaka mwisho. Mimi nitasoma baadhi ya sentensi alafu nyingine nitamalizia kwa sukuni, utamalizia wewe huko. At-talibu fil jami'ati, nimesema at-talibu kwa sababu pale kuna dhamma katika neno at-talibu, kuna dhamma na lenyewe kwa sababu liko mwanzoni. At-talibu fil jami'ati, wewe utaulizwa kwa nini unasema at-talibu hukosema at-taliba? Kuna sababu, kwa sababu jina limeanza mwanzo, ibtida limekuwa ni mubtadaun, lenye kuanzwa. Fil jami'ati, kwa nini unasema fil jami'ati? Kwa sababu ya fi. Arrajulu fil masjidi, aina tajiru huwa fi dukkani, alqalamu ala almaktabi, aina tajiru huwa fi dukkani. Swali namba 3 4, alqalamu ala almaktabi. Arabi', alqalamu ala almaktabi. Aina Zainabu? Alkhamis, aina Zainabu? Hiya fi alghurfati. Atakuwa utie na shakli. Aina alwaraqu? Huwa ala almaktabi.
Mwisho malizia shakli wewe kwa kuweka haraka. Mimi nitasoma kwa sukuni. Aina almudarris, aina almudarris, huwa fil fasl, huwa fil fasl. Aina Yasir, aina Yasir, aina Yasir, huwa fil mirhal, huwa fil mirhal, huwa fil mirhal. Hiyo ni dhad ambayo nimeitia sukuni, lakini wewe utajua unamalizia nini hapo. Fil mirhal, utasema fil mirhada, fil mirhadi, fil mirhadu. Utaweka nini hapo? Mirhadi ni chooni, mirhad ni chooni. Ashamsu walqamaru fi samaa, ashamsu walqamaru fi samaa. Man fil fasl, man fil fasl, man fil fasl, man fil fasl. Nadhani utakuwa umenipata pata vizuri katika darasa yangu hii biidhnillahi alkarim almannan. Allah atuzidishie kheri, atuzidishie neema mbalimbali, lakini pia atupe afya na uzima na atupe ilmu na ajalie elimu yetu iwe ni kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Barakallahu fikum wa sallallahu ilaikum wa jazakumullahu khairan. Usikose kuwa nasi, usikose kuwa wewe ni katika subscribers waliokuwa wenye kutarajia malipo mbele ya Allah jalla wa ala.